Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Jioni nyingine msikilizaji, nikitumai kwamba Jumapili yako imekwenda salama. Karibu sasa kwenye matangazo haya ya jioni.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji jioni hii ni Silvia Mwehozi, lakini kwanza ni muhutasari wake. Urusi yaangusha makombora manne katika eneo la Crimea na mikoa mingine inayopakana na Ukraine. Kiongozi wa kundi la IS mashariki mwa Syria auawa na Marekani. Na rais wa Poland azuru Ukraine kuelekea mkutano wa kilele wa NATO. Habari kamili. Moscow. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeangusha makombora manne siku ya Jumapili, mojawapo katika rasi iliyonyakuliwa ya Crimea na matatu yameangushwa kwenye mkoa wa Urusi wa Rostov na Bryansk unaopakana na Ukraine. Gavana wa Crimea Sergei Aksyonov aliandika kupitia mtandao wa Telegram akisema kuwa kombora moja limeangushwa karibu na mji wa Kerch kwenye rasi hiyo, ingawa hakubainisha limerushwa kutoka wapi. Maafisa wa eneo hilo wamesema shughuli kwenye daraja la Crimea linalounganisha rasi hiyo na Urusi bara zimerejeshwa baada ya kusimamishwa kwa muda. Crimea ilinyakuliwa na Urusi kutoka Ukraine mnamo mwaka 2014, lakini imeendelea kutambuliwa kimataifa kama sehemu ya Ukraine. Cairo. Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema imemuua kiongozi wa kundi linalojiita dola la Kiislamu IS la magharibi mwa Syria Usama al-Muhajir katika shambulio la Julai 7. Kwenye taarifa yake, Marekani imesema shambulio hilo la Ijumaa lilifanyika kwa kutumia ndege isiyo na rubani chapa MQ-9 wakati al-Muhajir alipokuwa akiendesha pikipiki kwenye mkoa wa Aleppo. Taarifa ya wizara ya ulinzi ya Marekani imeongeza kuwa ndege ya drone iliyomuua kiongozi huyo wa IS ndiyo ambayo ilikuwa ikifanyiwa uchokozi na ndege ya Urusi kwa takriban saa 2 mapema siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Awali siku ya Jumamosi, jeshi la Marekani lilitoa taarifa likidai kuwa ndege za kivita za Urusi zimekuwa zikizichokoza ndege za Marekani zisizo na rubani kwa siku tatu mfululizo ndani ya wiki moja katika anga la Syria. Kiev. Rais wa Poland Andrzej Duda amesisitiza haja ya mshikamano na Ukraine wakati alipotembelea nchi hiyo kabla ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami NATO. Duda ameyasema hayo leo Jumapili wakati alipozuru mji wa magharibi mwa Ukraine wa Lutsk akiwa na mwenyeji wake Rais Volodymyr Zelensky. Marais hao wawili walikutana katika maadhimisho ya kumbukumbu ya mauaji ya Wapoland yaliyofanywa na Waukraine wakati wa vita vya pili vya dunia. Mauaji hayo yamekuwa chanzo cha mvutano kati ya mataifa hayo washirika. Wanahistoria wanasema mauaji hayo ya Volhynia yalisababisha maelfu ya Wapoland kuuawa. Ukraine ina matumaini ya kupata ishara za wazi juu ya azma yake ya kujiunga na muungano wa NATO, huku Poland ambayo ni moja ya wafuasi wakubwa wa Ukraine ndani ya muungano huo ikisisitiza dhamana ya usalama ya Ukraine. Cairo. Misri itaandaa mkutano wa kutafuta njia za kumaliza mapigano yaliyodumu kwa wiki 12 nchini Sudan baina ya makamanda hasimu wa kijeshi. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais wa Misri imesema kuwa mkutano huo utakaofanyika Julai 13 unalenga kutengeneza mifumo madhubuti na mataifa jirani ili kupata ufumbuzi wa mzozo huo kwa amani kwa uratibu wa juhudi za kikanda na kimataifa. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya hii leo kwamba mzozo wa Sudan uko kwenye ukingo wa kutumbukia katika vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoweza kudhoofisha kanda nzima. Tahadhari hiyo imetolewa baada ya shambulio la anga katika makazi ya raia lililosababisha vifo vya watu 22. Watu wapatao 3,000 wameuawa katika mzozo huo, huku manusura wakiripoti wimbi la ukatili wa kingono, mauaji ya kikabila na vitendo vikubwa vya uporaji.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema hii leo kwamba atatangaza makardinali wapya 21 kutoka maeneo tofauti ya ulimwengu mwishoni mwa mwezi Septemba. Baraza hilo la makardinali ni la tisa kuundwa chini ya Papa Francis ambaye utawala wake umefikisha miaka 10. Uteuzi wa makardinali wapya utakuwa ukitazamwa kwa ukaribu kama ishara ya mwelekeo wa baadaye wa kanisa hilo na vipaumbele vyake kwa waumini wake wapatao bilioni 1.3. Makardinali walio chini ya umri wa miaka 80 watashiriki katika zoezi la kumteua mrithi wa Francis. Tangu alipokuwa Papa, Francis amejaribu kuwapandisha madaraja makasisi kutoka mataifa yanayoendelea mbali na Roma kama sehemu ya falsafa yake ya ujumuishwaji. Makardinali watakaotangazwa mwishoni mwa Septemba ni kutoka katika maeneo ambayo Ukristo unazidi kukua ikiwemo Afrika, Amerika ya Kusini na Asia. Tunis. Baada ya kushutumiwa na makundi ya haki za binadamu, Tunisia imejitetea hii leo ikidai kwamba inazingatia utu kwa wahamiaji. Nchi hiyo ambayo ni njia kuu ya wahamiaji wanaoelekea Ulaya imelaumiwa pia kutokana na vurugu kati ya raia wake na wahamiaji hao. Rais Kais Saied wa Tunisia amefanya mkutano na waziri wake mkuu Najla Bouden kuzungumzia dosari za uhamiaji. Mapema wiki hii, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilisema kuwa vikosi vya Tunisia viliwafukuza mamia ya wahamiaji na waomba hifadhi wenye asili ya Kiafrika kuelekea kwenye eneo la mpaka wa Tunisia na Libya. Wakati mjadala huo ukiendelea, wahamiaji 10 wa Tunisia hawajulikani walipo, huku mmoja akifariki baada ya boti lao kuzama katika bahari ya Mediterranean wanakojaribu kuvuka na kuingia Ulaya. Na hatimaye ni Tashkent. Raia wa Uzbekistan wamepiga kura leo Jumapili katika uchaguzi wa rais ambapo Rais Shavkat Mirziyoyev anawania kurefusha utawala wake kwa muhula mwingine wa miaka 7. Uchaguzi huo umefanyika ikiwa ni miezi kadhaa baada ya rais huyo kubadili katiba ili kuongeza ukomo wa utawala ambapo kabla ulitakiwa kukamilika mwaka 2026. Awali, Mirziyoyev aliendesha kura maoni mnamo mwezi Aprili ya marekebisho ya katiba ambayo iliongeza mihula ya urais kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Hata hivyo, bado hakuna vyama vya upinzani vyenye nguvu au wanasiasa wanaotarajiwa kuleta ushindani kwa kiongozi huyo katika uchaguzi wa leo. Kama mataifa mengine ya Asia ya Kati, Uzbekistan inajaribu kupunguza athari za vikwazo vya nchi za Magharibi vilivyowekwa dhidi ya mshirika wake wa jadi wa kibiashara Urusi kufuatia vita vya Ukraini. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.